Sana sijawahi kuwa nominated kwenye tuzo yoyote, sijawahi kushiriki tuzo yoyote. Hii tuzo yangu ya kwanza. Nilikuwa nominated kwenye tuzo za Digital Men and Women of the Year, na nikamwambia Mungu kwamba kama nimefika top 3, mimi naomba hiyo tuzo. Naomba. Kwa hiyo nikamwomba Mungu na namshukuru Mungu nimepata support kutoka kwa wadau mbalimbali, wamenipigia kura, watu walikuwa wanahangaika sana kwa ajili ya kunipigia kura. Na moyo wangu umejaa shukurani sana. Na washukuru sana kila mtu aliyejitolea kunipigia kura. Unajua mtu anaweza akawa na mambo yake mengi lakini akasema no, I must do this. Watu wameshare link kwenye magroup, na washukuru sana.
Unaona nini mbele baada ya kushinda tuzo hii?
Naona hii tuzo imekuja sio tu ushindi. Hii itakuwa kama kumbukumbu na chachu ya mimi kuliishi kusudi langu. Kama nilivyosema, mimi nilifanya vitu vingi sana. By the way, mimi ni banker, nafanya kazi benki, lakini kwenye side hustles nimefanya side hustles nyingi, nimeuza vyombo, nimefanya biashara mbalimbali. Nilikuwa najaribu kumuuliza Mungu kila siku, mimi nimekuja duniani kufanya nini? Kusudi langu hasa ni nini? Baada ya kumuuliza Mungu kwa muda wa miaka 3, nikapata kusudi langu ambalo ni kuwabadilisha Watanzania maisha kupitia kuwapa elimu ya fedha. Kama tunavyojua, kwa zaidi ya miaka 60 kama taifa tumekuwa tukipigana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Sasa nikasema wakati mwingine nilichokigundua, umaskini wakati mwingine ni kwa sababu watu hawana maarifa sahihi, hawana taarifa sahihi. Kwa hiyo mimi nikasema kuanzia sasa, kwa sababu nimezipata taarifa sahihi na maarifa sahihi, nitatumia social media page yangu kuhakikisha nawapa watu taarifa na maarifa ili waweze kujikwamua na umaskini. Na hiyo ndio imekuwa kazi yangu, na watu wamebadilika sana, na shuhuda nyingi sana ambazo nazipost kwenye page yangu ya Instagram ya Makee and Finances, kwa sababu nagusa maisha ya watu kila siku. Kuna Mtanzania mmoja anabadilika, kutoka alipokuwa na kuanza maisha mapya kwa sababu ya elimu anayoitoa mimi na yeye anayoipata kupitia mtandao.
Okay. Imekuwa mara chache sana kwa watu ambao wanafika kwenye majukwaa makubwa kuwakumbuka wazazi wao. Lakini pia tumeona wewe umeamua kumtaja mamako moja kwa moja na kupanda naye pale mbele na kueleza machache ambayo yamegusa watu wengi. Labda utuambie tu, labda tukaribishe na mama pia aeleze kwa upande wake, yeye amechukuliaje hiyo.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yangu. Kwa sababu ya majukumu haya, kama nilivyosema mimi ni mwajiriwa na majukumu ya kifamilia na majukumu haya nayoyafanya, mambo yangu yanakuwa mengi sana. Kwa mama yangu amekuwa ni chachu kubwa na msaada wangu mkubwa sana. Ananisaidia kwenye malezi ya mtoto wangu, ananisaidia kwenye kwenda hata sokoni. Yaani wakati mwingine nakosa muda hata kwenda sokoni. Mama yangu anaenda sokoni ananiletea bidhaa za nyumbani na Bolt ili kuhakikisha familia yangu inaenda vizuri na yeye yupo. Wakati wote amekuwa ni mshauri wangu mkubwa, lakini wakati wote amekuwa mtu namba, yani fan wangu namba moja. Hata kwa wakati huu wa tuzo nilivyokuwa nominated, alikuwa ananiambia wewe ni mshindi, utashinda mwanangu, utafanya, usijali, usiogope.
Yeye ndo alikuwa anasema maneno hayo.
Yeye alikuwa anasema hayo maneno kila siku. Mimi naambia mama, sasa itakuwaje? Ananiambia wewe ni mshindi, hata kuitwa namba 3 ni mshindi, lakini sisi tunarudi na tuzo lazima tuipate. Nikamwambia mama, mimi nashukuru sana, lakini ni mtu ambaye anafunga na kuomba sana kwa ajili yangu. Wakati mwingine kuna hatua na mambo yananikuta kwenye maisha yangu, ninaona kabisa sio mimi, ni sala na maombi yake. Namshukuru sana, ni mtu ambaye naongea naye mara mbili kwa siku kila siku, akiwa anakokaa na mimi nakokaa, lakini at least asubuhi na jioni kila siku nimueleze siku yangu ilivyokuwa, kila siku nimueleze mipango yangu, na ananitia moyo. Naenda kwenye presentation namwambia mama, naenda kukutana na hii presentation ni ya watu wazito, naomba mimi nitafanyaje kule, nitaenda kuambia, ananiambia utawaambia watakuelewa na kuombea kibali. Kwa kila siku ananiombea kibali, kila siku ananitia moyo. Hata kwa wakati mwingine naona mbona kama mama mimi nalemewa sana, ananiambia hapana, ili ni kusudi lako, umeomba Mungu amekupa, lazima ulifanye. Kwa mimi namshukuru sana mama yangu, rafiki yangu sana. Mungu amlinde. Na siku kama leo nikasema mama, twende, litakalotokea litokee tukiwa wote wawili, kwa sababu ni mtu ambaye najua angefurahi sana kuona kitu kama hiki, na lakini pia isingekuwa vizuri yeye akasimuliwa, kwa sababu ni kama nilivyosema ni number 1 support system yangu. Yeah.
Okay, mama, labda maneno machache tu mama. Karibu sana, heshima yako mama.
Marhaba za saizi. Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu kwa ajili ya siku hii ya leo. Siku ilikuwa ngumu, lakini imekuwa rahisi kwa Mungu, kwa sababu ukimtegemea Mungu hakuna kinachoshindikana. Binti yangu nimekuwa nimemkumtia moyo kwenye kila jambo, naambia wewe nenda, wewe ni mshindi mwanangu, utaenda kuongea na mawaziri, utaenda kuongea na nani, yani ukija huko majibu ni mazuri. Unamtegemea Mungu. Mimi nafunga, naomba kwa ajili ya familia yangu, na ilikuwa hili ndio lango langu la kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa kunipa majibu mazuri ya leo.
Labda kwa ambaye anatazama paka kumalizia tu mama, kwa sababu tunajua sio wazazi wote wenye moyo kama huo. Tumekuwa na wazazi wa kisasa sana. Labda rai yako kwa wazazi wengine.
Rai kwa wazazi wenzangu, nawaambia kwamba msingi wa nyumba ukiwa mbovu na nyumba itapiga ufa. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawe msingi mzuri kwa watoto wao ili waweze kuwatia moyo kwa jambo lolote mtoto ambaye ameamua kufanya. Wewe ni kazi yako kumtia moyo, kumwombea hivyo.
Okay. Sisi tunashukuru sana madam kwa machache, tunashukuru sana.